Madiwani wote mkoa wa Arusha wa Chadema, na niseme nikiwa kama diwani na mjumbe wa kamati ya fedha kwenye halmashauri yangu ya Meru, Mheshimiwa Penzila amekuwa akitimiza majukumu yake kama diwani kwa mujibu wa kanuni za halmashauri yetu, na madiwani wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa shamba la Madira limekuwa na shida kidogo, kwa sababu kuna watu wachache wenye interest na bwana mmoja anaitwa Alois Bent Kimaro. Huyu bwana tangu vikao vya 2015 kabla ya sisi madiwani wa Chadema kuja, hata CCM walimnyima hilo eneo kwa maana analing'ang'ania kwa lazima. Chadema tumekuja tumekataa, wajumbe wa serikali ya kijiji wamekataa, lakini mkurugenzi wa halmashauri ya Meru pamoja na mkuu wa wilaya aliyepita wamekuwa na interest sana na ile eneo na wamekuwa karibu sana na huyu bwana anaitwa Alois Kimaro, mpaka imefikia mahali ya kufoji muktasari mingi ya halmashauri na vijiji ili waweze kumpatia. Sasa wananchi wamekataa, mheshimiwa diwani amekataa, wajumbe wa serikali ya kijiji wamekataa. Na imefikia mahali mkurugenzi wa halmashauri ya Meru Christopher Kazeri anamtumia mwenyekiti wa kijiji pamoja na watu wengine wachache sana ili kumuidhinishia na kumpa Kimaro shamba. Nitaka kusema watu wa Singisi walipewa na serikali ekari 92 eneo la Madira. Halmashauri ya Meru wakawaibia wakawapa 66, wakaiwadanganya ni 62, zilipopimwa zikatoka 66. Baadaye mkurugenzi anaambiwa watafidiwa sehemu nyingine, lakini pale kuna ekari 50 ambazo wanataka kumpa mtu mmoja tu kwa sababu ni tajiri. Serikali ya awamu ya tano ya Magufuli inasema inapigania wanyonge, lakini kwa kweli kwenye utendaji, especially watu waliowateua kama mkurugenzi Christopher Kazeri, na bahati nzuri tumepata fursa hata kukutana na watu wa Chama cha Mapinduzi, wenyewe wamemchoka, wanasema huku ni kutuharibia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba mkurugenzi huyo ana maslahi yake binafsi hapa Meru, hapiganii watu wa Meru, anawachukia watu wa Meru sana, hana mpango nao wala kuwapigania. Na mimi nasema kwa maana nimekaa naye kwenye vikao vya halmashauri, nimeona tabia yake, madiwani wameona mapendekezo mengi tumetoa, mkuu wa mkoa amekuja, amekaa na wananchi wa eneo lile pale, ameweka tume yake. Kabla hata haijaleta taarifa, mkurugenzi juzi anakwenda na polisi, anakwenda na watu, na juzi amefukuzwa kwenye mkutano na wananchi akitaka kumpa huyu Alois Kimaro shamba kwa lazima. Kuna maslahi gani? Nini kiko pale? Na TAKUKURU ipo, vyombo vya dola vipo, lakini amemfuatilia, amekwenda polisi kwenda kumlalamikia diwani. Diwani ameitwa polisi, amekwenda amejieleza. Lakini mimi niseme mengi sana. Sisi madiwani wa Chadema pamoja na watu wengine wenye nia safi ya kupigania wanyonge, hatuwezi kurudi nyuma. Tuko tayari kufia polisi, tuko tayari kufia magereza, tuko tayari kufia kokote, ili mradi tu hatuvunji sheria wala kanuni. Tutaendelea kupigania wananchi wetu wa Meru, na wananchi wa Meru wamekwisha ona kabisa kwamba awamu ya tano hata kama ni nzuri, watendaji wengi walioteuliwa hawaitendei haki ya halmashauri ya Meru, wanaichezea halmashauri ya Meru kwa sababu ina rasilimali. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hatarudi nyuma. Mheshimiwa diwani mwenzangu, endelea kupambana, madiwani wote waendelee kupambana, na wenye viti wa vijiji wenye nia safi ya kupigania wananchi waendelee.
Niseme tu kinachonitesa mimi ni kupigania wananchi wangu. Mimi ni mwakilishi wa wananchi katika halmashauri yangu ya wilaya ya Meru. Sasa kinachoendelea, jeshi la polisi jana waliniita polisi, nikaenda polisi. Jeshi la polisi wanatekeleza wajibu. Lalamiko limepelekwa, wameniita, tumeshauriana kweli na afisa pelelezi wa wilaya, tukashauriana vizuri sana. Lakini cha ajabu nilichoshangaa ni mkurugenzi kunilalamikia mimi kwamba nasababisha vurugu kwenye eneo ambalo baraza limekataa. Wananchi wangu wa Singisi au kata ya Sela Singisi walishakataa kwa muda mrefu kumtambua mtu anaitwa Alois Bent Kimaro. Sasa kinachonitesa mimi, mkurugenzi anasema mimi nasababisha vurugu kwenye shamba lile pale, kwamba mimi ndio nayechochea wananchi wangu kuendelea kulima na kuendelea kuto kumtambua mtu anaitwa Kimaro. Sasa mimi nawakilisha wananchi wangu kwenye baraza. Miutasari hii pamoja na barua kutoka kwa mwenyekiti wa halmashauri zilizoko hapa ndizo feedback au ndio mrejesho ambao huwa nauchukua kutoka halmashauri kuwarejeshea wananchi wangu juu ya msimamo wa baraza la halmashauri kwenye suala la shamba la Madira. Lakini ninaporudisha mrejesho huu leo hii ndio unaosababisha mimi naitwa polisi, kwamba sikustahili kurudisha hii mirejesho kwa wananchi, kwamba ni kusababisha vurugu. Sasa sijajua kazi yangu mimi kama mheshimiwa diwani, kazi yangu ni nini? Kama narudisha mrejesho kwa wananchi na ndio kazi yangu na ndio wajibu wangu. Mtasari huu ulioko hapa, ofisi ya mkurugenzi ndugu Christopher Kazeri imefoji muhtasari wa kikao halali cha kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira cha tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2017, kikasema kwamba wakabadilisha muhtasari ambao kikao kiliridhia, kilisema kwamba Alois Bent Kimaro asiendeleze eneo lile kama alivyoomba. Lakini kikao hicho hicho cha tarehe hiyo hiyo, mahudhurio hayo hayo, Pamoja na agenda hizo hizo cha tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2017 kinasema kwamba mkurugenzi, kinasema kwamba waheshimiwa madiwani waliridhia Kimaro kuendeleza eneo lile pale. Kwa hiyo nina miutasari miwili ambao mkurugenzi mmoja ameufoji kwa maksudi na nilikuwa napendekeza vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na jeshi la wananchi na TAKUKURU waingilie kati hili jambo, kuna harufu ya rushwa ndani yake. Lakini baadaye mkurugenzi huyu huyu barua ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2017 imeomba radhi kwamba walisaini kimakosa mtasari uliofojiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wangu wa kata ya Selian Sing'isi na madiwani wenzangu, hicho ndio kitu ambacho kinanitesa. Lakini juzi naibu waziri ametoka Sing'isi, amesema swala hili atakuja kulimaliza yeye peke yake, atarudi Sing'isi kulimaliza swala hili baada ya mwezi mmoja. Lakini wiki iliyofuata mkurugenzi ameandika mabango kupingana na kauli ya mheshimiwa naibu waziri Mama Angelina Mabula. Sasa mchochezi kati yangu mimi na mkurugenzi ni nani? Mkurugenzi anajua waziri ametoka hapa jana, akasema swala hili asijitokeze mtu yoyote au ofisi yoyote kuwafukuza wananchi kwenye eneo hili. Lakini mkurugenzi huyu amekuja anawaambia wananchi waondoke, na Kimaro ni mmiliki halali na mipango imeshaidhinishwa. Sasa mimi ndo mchochezi au ni mkurugenzi ambao anavunja kauli halali ya mheshimiwa waziri? Mheshimiwa Katibu, nashukuru sana, lakini haya ndio mazingira ambayo tunapambana nayo katika uongozi wetu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Meru. Nashukuru sana.